Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwana nyota. Yule girl from Tanzania, siku hizi wananiita Mkemia bwana. Yeah. Of course ni mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda mwisho ina moja pale. Leo nimekutana na moja kati ya mwigizaji pia, lakini pia ni mwanamuziki Frola Mvungi, dada yangu, na ni moja kati ya mtu ambaye ana mambo yake kwenye mitandao. Lakini pia pembeni yangu hapa ninaye brother. Utakuja kufahamu huyu brother ni nani, anafanya nini na kwa nini yupo hapa. Tutazungumza naye utajua. Sasa hivi nataka tuanze na sister hapa. Heshima yako kwanza.
Mambo mzima, niko poa sana, salama.
Safi mzima. Uko poa kabisa. Za muda mrefu. Watu wanasema Frola amekaa kimya sana.
Kweli walikuwa wananiona kimya, labda kwa wengine ambao wanifuatilia kwenye tamthilia. Niko kwenye tamthilia kama mbili sasa hivi ambazo zinaendelea, Pazia na Kapuni ambayo inarudiwa, lakini sasa hivi unaona kwenye upande mwingine tena wa muziki.
Wa muziki.
Yes.
Sawa, mimi nataka kufahamu ni kitu gani kwanza ambacho kimekuvutia wewe ukaanza kuingia kwenye muziki. Soko la movie halilipi ama ni nini?
Soko la movie liko vizuri, labda kitu ambacho wengi wao hawajui, labda wachache ndio wanajua. Mimi sikuanzia kwenye kuigiza, mimi nilianzia kwenye muziki.
Ndio.
Nilistop tu hapo katikati mambo ya kulea nini nini na vitu vilikuwa havijakaa sawa, kwa hiyo ndo nimerudi sasa rasmi.
Ndio.
Yes.
Ukimtaja Frola Mvungi kuna picha ya mwanaume fulani hivi inakuja pap, kwako inakujia?
Ah, kama nakuja baba yangu.
Kwa hiyo wewe anakuja mzee, usituambie hivyo sisi bwana. Usitufanyie hivyo bwana. Anakuja mzee Mvungi. Ah, bwana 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 bwana. Acha mambo yako.
Kweli kabisa.
Sasa umezungumza swala la wewe kulea hapa katikati na nini, naamini kuna mahusiano ambayo ushakuyapitia. Mahusiano gani ambayo wewe unayajutia mpaka sasa hivi? Yaani unajuta sema jamani yule mwanaume yule.
Ah, sijai kujuta. Sijai kujuta kuingia kwenye mahusiano. Sema tu ndo hivyo misunderstandings na nini zinatokea, lakini kujuta no.
Kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwa niaba ya watu wako wa karibu, yani kwa ajili ya kuwafurahisha?
Kitu ambacho naweza kukifanya?
Yaani wewe kwa watu wako wa karibu ambao wanakuzunguka na nini, yaani unatamani kufanya kitu gani ukitoa na muziki ambao unaufanya?
Ah, okay. Ah, mi napenda kukuwa na watu, napenda watu, napenda tukae tufurahi, yani kama kuchoma nyama hivi, barbecue.
Wewe unapenda bata.
Ah, of course.
Bata.
Yes.
Na ukipaka bata mtaji lazima uwepo.
Ah, lazima. Kwa hiyo ndio maana haitokei mara kwa mara. Unajua huwezi ukatumia kila siku eh. Kitu kinachotoka kila siku hakiingii, ni hasara.
Nani ambaye anasimamia mchongo mzima sasa hivi, au ndio baba wa watoto wako wa sasa hivi?
Mchongo gani yani?
Yaani bata nini mazagazaga nini?
No. Mimi I'm an independent woman. Nafanya biashara zangu.
Ndio.
Yes, most of the time I take care of myself.
Okay.
Yeah.
Uko na mahusiano sasa hivi, si ndio?
Not official, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia.
Sawa, sio official, lakini mtu ambaye upo naye ni mtu ambaye ni maarufu ama ni mtu wa kawaida?
Hapana, sio maarufu. Ajui.
Kwa nini hutaki maarufu sasa hivi? Nini ambacho kilikukuta?
We learn through experiences mbalimbali ambazo tunapitia na nini. Kwa hiyo mi nimeona tu ni vyema sasa kuwa hivyo na kufanya vitu vyangu private sana. Yeah.
Upigwe fimbo 100 ama urudiane na ex wako?
Du. Sio kwa ubaya, ila nichapeni tu.
Wewe wewe upigwe tu. Hutaki kabisa.
Ah, haiwezekani. Unajua kitu mkishashindwana huwezi tena ukasema narudi. Sasa nini kimebadilika?
Kwa hiyo ni uko radhi upigwe fimbo 100?
I'm sure hata yeye pia yuko tayari kupigwa 100 kuliko arudiane na mimi.
Kuna mwingine anasema bwana nitarudiana na ex wangu bwana, mimi sitaki bwana.
Hapana, mimi I'm not ready.
Wewe ni kupigwa fimbo 100. Yaani uko radhi.
Niko radhi kabisa.
Sawa, ukisikia neno chawa, kitu gani kinakujia kwenye kichwa chako?
Si wale wadudu wale? Au?
Sasa hivi kuna chawa. Sasa hivi kuna chawa watu.
We. Du, basi siwajui.
Huwajui? Bwana bwana, acha mambo yako bwana.
Siwajui kweli.
Ah, jamaa, machawa ni watu maarufu.
Ni watu gani sasa hao?
Watu fulani hivi ambao wanaongelea maisha ya watu wengine, labda wewe mimi ni chawa wako, yani nakuzungumzia popote pale.
Ah. Okay, sikujua.
Kwa Wewe machawa huwajui.
Siwajui.
Hebu usifanyie hivyo wewe.
Siwajui kweli.
Na machawa wamekuwa wanamiliki sana magari siku hizi.
Basi kumbe kazi ya uchawa nzuri mpaka watu wanapata magari.
Ah?
I wish nijue
Gari?
Uchawi unalipa kuliko sanaa yenyewe.
Uchawa unalipa bwana.
Ndio nakusikia sasa unavyosema kwamba wote wanamiliki magari, basi ni kazi nzuri na mimi nijue basi hiyo.
Bwana Dafrola bwana design kama hatukataa yani yeye uchawa anasema eti haujui na yeye afanye. Ukakubali kwa chawa, wewe umezungumza kwamba bwana machawa wewe huwajui kabisa.
Hapana.
Na kama inalipa uko radhi kuingia. Wewe unaweza kuwa chawa wangu.
Yaani kukuzungumzia kwa uzuri ama
Yaani vyovyote vile. Chawa ni chawa tu.
kwa sababu yaani jinsi unavyonielezea ni kama vile chawa ni PR wa mtu.
Yaani kama kibaraka.
Si ndio? PR ni kazi ambayo kila mtu anafanya.
Achana na huo upiara sasa. Hiyo ni heshima kubwa huko.
Kwa hiyo kumbe chawa sio heshima tena.
Yaani ni watu fulani ambao wamezoeleka kwenye mitandao huwaga wanaongea sana.
No.
Mmoja kati ya chawa labda tuzungumze Baba Levo.
Baba Levo ni chawa.
Mwenyewe anajiitwa Chawa Pro Max.
Kwa vile anavyozungumza labda kuhusu msanii wake na nini na nini, si ndio?
Na yupo mwingine upande wa pili pia.
Nani?
Nani yo? Umjui wewe?
Mimi simjui.
Wewe yule ambaye umesema huwezi kurudiana naye mpaka labda upigwe viboko.
Nimesema ex, sija specify anybody kwa sababu sijawahi kuwa na mwanaume mmoja tu ambaye nimeachana naye.
Basi kati yao maex wako mmoja.
Ah, nani?
Maarufu maarufu hivi. Maarufu.
Nani sasa?
Haya sawa, tunamtaja H Baba.
Ni chawa? Au
Yeye pia ni mtu ambaye anazungumza sana na watu wamemtandika hilo jina kwamba yeye pia mwenyewe ni chawa.
watu wamempa jina lakini sidhani kama ni sijui. Sijawahi kumchukulia huko katika upande huo ambao unaosema wewe.
Wewe unachukuliaje hivi ambavyo wanavifanya?
Yeah. Yaani siwezi nikazungumzia sana, hiyo ni lifestyle ya mtu. Alafu mimi yule ni mzazi mwenzangu, unaelewa, namheshimu sana sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo nisingependa kumzungumzia kivyovyote, japo
Au ndio hutaki kukumbuka vitu ambavyo vimepita?
hapana, memories zipo tu na ziko. Memories siku zote kuna nzuri na mbaya. Siwezi kusema kwamba ana memory mbaya tupu, hapana, itakuwa sio kweli. Kwa hiyo sijui, kila mtu na lifestyle yake. Kama yeye ameona hiyo ndio lifestyle yake ambayo inamfaa, acha afanye.
Ndio. Ha? Na wewe umeridhia kabisa baba watoto.
Sasa mimi ni nani nipinge?
Watoto wanakuuliza, mama tumemwona baba kwenye mitandao.
Mara nyingi wafuatilii hizo social medias. Yeah.
Mara pa sasa ndo amekutana sasa, mtoto kaingia kamuona baba tena, anasema Konde Boy ndo msanii mkubwa kupinda wale. Yeah.
Hasi kwa mtazamo wake, kwa sababu kama wewe unavyosema Simba ni timu kubwa kuliko timu nyingine, wakati kuna Yanga, kuna nini, kuna unasema ndio mimi ni Yanga.
Mimi nimesema tena jamani. Wewe ni Yanga. Na ndio maana
Kwa hiyo ni kawaida mtu kutoa mtazamo wake ambao yeye yuko nao. Siwezi nikamuingilia mtu kwenye yeah.
Kitu gani unakikumbuka kwa H Baba? Unakimisi?
Ukimisi, siwezi kusema hamna vitu ambavyo navimisi, vipo.
Tuambie sasa kipi?
Eti baba akiamua kuwa baba ni baba mzuri sana sana, na ni mtu ambaye yuko tayari kupigana kivyovyote mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano asidhalilike.
Okay. Oh.
Yes, kwa hiyo hicho kitu nakiheshimu sana sana sana. Sio wanaume wote wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu sometimes unakuwa wewe ndio umefanya kosa, lakini as long as yeye yuko kwenye mahusiano na wewe, basi atastick na wewe upande wako mpaka pale.
Hapo hivyo. Ndio.
Sisemi kama hana mapungufu, ana mapungufu yake na mimi pia ninayo ya kwangu, lakini kwa upande huo is
Una miss sana hiyo moment kwa. Unaimiss. Yaani msimchukulie H Baba poa. Kuna watu wanammiss huko. Msimchukulie poa kabisa, kuna watu wanammiss. Yeah. Kwa hiyo umezungumza kuna upande wa kulea familia na nini. Vipi sasa hivi? Mara mwisho kuzungumza na H Baba ilikuwa lini?
Jana.
Okay, kwa hiyo mna mawasiliano pia. Hii inajenga picha gani kwa watu ambao labda wameachana na nini? Kwa upande wako unatengeneza picha gani sasa? Wanaweza kusema bwana wala wapasha viporo, tuchanganye hawa wao wapasha viporo.
Wapi? Hapana, hakuna kupasha viporo, hakuna chochote, ila tu kikubwa ambacho watu wanatakiwa wafahamu, kuachana sio ugomvi, kwa sababu kama mlikutana kwa upendo mkakubaliana na mkazaa mkaishi, unajua ukishakuwa na mtu mzazi mwenzio, kuna vitu lazima muwasiliane ili kwa ajili ya watoto waweze kuishi vizuri na nini.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo, tunawasiliana vizuri and he's taking care of his kids. Kwangu mimi that's enough.
Kuna kipindi kulitokea kama design fulani kama sintofahamu na maelewano, ilikuwa mstari mmeshaachana. Lakini uliweza kupost kwenye page yako Instagram na nini, ukaandika mambo mengi mengi. Alikukera kitu gani kwenye kipindi kile H Baba?
Mimi sipendi kuzungumzia hayo mambo bwana, ishapita.
Ah, si tunarudisha leo ni Alhamis dheruba.
Yeah, 'cause misunderstandings kwenye mahusiano, kwenye breakups ziko tu, yani popote pale.
Nini ambacho alikuudhi mpaka ukaona mimi naenda mtandaoni kuongea?
Vitu vingi tu ambavyo siwezi kuviweka wazi.
Niambie mimi hapa. Ninong'oneze tu hapa. Watu hata hawakusikii.
Mimi na yeye tunajua what happened.
Ila alikufuata akakutaka radhi kwa kile.
Yeah, tumeyamaliza, yes.
Sasa hivi mko fresh.
Tuko vizuri.
Mara ya mwisho kuonana sasa, kuacha kuongea tu kuonana naye.
Jumapili.
Mlionana.
Yes.
Huko kuonana kwenu bwana, weekend.
Alipeleka watoto wakaone.
Ilikuwa ni weekend pia Jumapili.
Yes, it was.
Tunajua ni weekend. Na mlionana maeneo gani?
Dar es Salaam hapa hapa.
Kwa hoteli nini?
Hapana, somewhere.
Tudanganye tuvishe tu kamba hapa.
Kweli.
Kwa hiyo Jumapili ulionana naye. Ah, jamani alionana na H Baba Jumapili, ila hawa bwana ni wa ex, wameachana, wamepeleka tu watoto, si ndio? Wamepeleka tu watoto.
Yes, nimepeka tu watoto. Unajua kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba mimi naheshimu sana yeye anachokifanya na position aliyokuwa nayo na mahusiano aliyokuwa nayo, yani hivyo, na yeye anaheshimu my part.
Ndio.
Kwa na uzuri both parts zetu ambazo tuko nazo, they know kwamba it's all about kids, hakuna kingine.
Bwana H Baba sasa hivi ana hela. Umeziona?
Siwezi kuziona kwa sababu
Hujaona ya, hujaona, hujamfollow.
kumfollow ndo nione hela zake.
Yaani kumfollow, kumfuatilia kwenye page yake.
Hapana.
Hujamfollow H Baba? Ah, wewe bwana acha mambo yako bwana. Hujamfollow H Baba?
Muda mrefu sana, hata yeye pia hajanifollow.
Yaani hujamfollow baada ya kugombana ukamfollow ama ilikuwaje?
Yeah, muda mrefu sana tulisha block.
Wow, kila mtu alipiga mzee block. Ah, nikajua zile hela umeziona, hela bwana nyingi leo.
Hela hata zikiwa milioni 90, 100, billions ngapi.
Hazikushawishi zile.
Mimi kwangu nashukuru tena, naomba kila siku azidi kupata, kwa sababu akipata hela unapata watoto wangu.
Ndio watoto wamepata.
Yes.
Watoto sasa hivi anahudumia fresh.
Vizuri tu.
Na baada ule mkwala na nini?
Sio mkwala bwana.
Vurugu mechi kibao. Unachukuliaje wale watu ambao wanamchukulia poa H Baba, ambaye wewe ni mzazi mwenzio, na of course nimeipenda hii kwamba kuachana si ugomvi?
Kuachana sio ugomvi, alafu pia sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu anafurahia mzazi mwenzie akitukanwa au akiongelewa vibaya, atakuwa na matatizo.
Okay.
Mimi sifuatilii sana kwa sababu sipendi kuingilia nini anakifanya, ni maisha yake. Lakini pia sipendagi tu kuona zile watu wanamzungumzia vibaya nini nini. Kwangu naona kama kwa sababu maneno yanaishi, watu wanakuwa, tukija wataona. Kwa hiyo sijisikii vizuri sana kuona watu wanamzungumzia vibaya. Yes.
Sawa. Relationship gani ambayo wewe huwezi kuisahau kwenye maisha yako? Ah, ishakuuliza hili swali. Jamani, nimepapenda hapo kwenye mahusiano.
Unapenda mahaba?
Ah, hapa mimi mtoto wa Kitanga bwana. Mimi Mtanga, Mtanga kwetu Magaoni pale. Basi tafrani. Sawa, turudi sasa kwenye kazi na shughuli ambayo unafanya, then tutarudi kwenye maisha pia halisi ambayo sasa hivi unayaishi. Kabla tujaenda kwenye mziki na movie na nini, unafikiri sasa hivi unaenjoy kwa namna gani kwenye mahusiano yako mapya?
Sipendi kuyazungumzia kwa sababu yako hivyo, yani hayako official.
Watu wakubwa wakubwa.
Wala hamna, kawaida tu.
Kwa nini umechagua sasa hivi kuwa na mtu ambaye hana jina na nini, haipo maarufu na nini? Maisha ya mastaa kwa mastaa yana changamoto gani? Yaani ukiingia kwenye relation wa mastaa kwa mastaa.
Changamoto ni nyingi. Unajua mtu kishakuwa tu unajulikana, kuna zile vishawishi vingi, maneno maneno mengi. Alafu sisi wanawake, nikizungumzia kwa upande wetu, wengi wetu naweza nikamwona Chidunga hapa, si kawaida, nikamchukulia poa poa tu kama mtu wa kawaida. Lakini akiingia tu kwenye mahusiano na mtu, ndio naona kumbe ana kitu mpaka amechukuliwa na yule, kwa na mimi nataka hapo hapo.
Ndio. Wakati ulikuwa unamuona wa kawaida.
Yes, sasa hiyo ni kwa watu wa kawaida, lakini kwa watu wanaojulikana ni zaidi, yani vishawishi vinakuwa zaidi ya pale. Kwa hiyo mkishakuwa wote sasa mnajulikana, inakuwa changamoto zinakuwa nyingi.
Okay.
Ni ngumu sana wengi ku stick.
Ushawahi kukutana na DM za baada ya kuwa na mtu fulani, yani ukakutana na DM za watu ambao unawajua ni maarufu na ni mastaa?
Yeah.
Kwamba tunahitaji mtu una mtu tongoza mzee baba.
Hizo kawaida nyingi tu.
Ni kwa nini?
Ndio hicho nakwambia, yani mtu anataka tu aone nini, what's so special.
Du.
Hivyo.
Hatari sana. Ushakumfumania mpenzi wako?
Hey, hilo tukio bado halijanikuta.
Na likikukuta
Sijui nitafanyaje jamani. Ui.
mara pa. Itakuwa balaa.
Mimi moyo wangu mdogo, tena hapo umeniambia tu nishaanza kuhemkwa. Yaani umeniambia tu tukio halijatokea lakini nimeanza kuchanganya.
Swala la kufumaniana. Kuna watu wanafumaniana poa tu.
Mimi mtu afanye bwana kwa siri bwana. Najua atafanya lakini afanye kwa siri nisijue wala kuhisi. Mimi siwezi kuvumilia hicho kitu.
Watu wanachomana moto sasa hivi. Sijui utafanyaje. Mtu akikasirika sasa hivi adili na kichochote.
Yaani hasira huwezi ukazipanga. Yaani mpaka tukio ukutane nalo ndo unajua saa nini kitakachotokea kwa muda huo, yes.
Wewe utachoma gari au utamtia moto yeye?
Sijui kwa kweli yani.
Maana watu akikushindwa wewe wanachoma gari, kitu ambacho nakimiliki. Mwingine kashachoma nyumba, mwingine gari, mwingine kamchoma mtu mwenyewe. Mtihani.
Mtihani mkubwa sana. Unajua
Kapo gani ambayo inakuvutia sasa hivi? Ya master kwa master.
ziko nyingi, ziko nyingi ya ambao wameoana au wako kwa mahusiano.
Chagua ya kwako. The best yani. Ni kapo tu the best ambayo unaona yeah, hii say. I love so much hii kapo.
Bwana wewe unatafuta nini?
Hamna bwana, tutajie kapo moja. Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Mimi kwa mfano napenda kapo ya Rotimi na Vanessa. Haya, wewe.
Afu na mimi ndio hiyo kwa hiyo hiyo.
Acha utani bwana, chagua ya pili. Wapo wengi.
Ya pili. Bwana utaniwekea kwenye uhasama mimi.
Hamna bwana, uhasama gani? Si unaipenda tu kapo. Kupenda kapo nako kuna uhasama jamani.
Kapo sasa hivi naziona ziko nyingi. Sasa unajua mitandao saa nyingine
Wewe tuambie unayoipenda. Yaani kama kuna uhasama tamani hata waoane.
zipo kama mbili hivi sijui.
Ah, taja hizo mbili.
Kuna Anti na Kusa. Kuna hii mpya hii ya Ruby na Moze.
Moja. Jamani hizi mpya pia ndio zimekuvutia.
Ndio.
Usituambie hivyo bwana.
Kwani kuvutiwa ni nini?
Kweli juzi tu hapo.
Sababu siwezi kusema mambo yao ya ndani kwa sababu siwajui, hawako karibu na mimi, siko karibu nao. Kwa hiyo tukisema kitu kinachokuvutia na maana unavyowaona, si ndio?
Ule mpokonyano ule unauonaje? Badilishano ule. Ule mbadilishano tunauhitaji kitaalamu kwanza.
What goes around comes around.
Unasema?
What goes around comes around.
Kwa ule mbadilishano. Natamani na yeye nilikuwa nimebadilishana na mtu hivi.
Hapana, hapana.
Wewe huwezi kutoka.
Siwezi.
Si mnasaidiana tu.
Hapana.